Hii ni Wasafi Media ikiripoti kutokea makao makuu ya nchi jijini Dodoma, na hapa ni katika viwanja vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndivyo tulivyoweza kumwaga mpendwa wetu William Ole Nasha. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye ameongoza mamia ya watu ambao wamefika kwenye viwanja hivi vya Bunge kwa ajili ya kumwaga mpendwa wetu William Ole Nasha. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Mimi ni askari wa On Air, nimeshiriki kwa uzuri mwanzo mpaka mwisho kwenye tukio hili la msiba wa hayati William Ole Nasha aliyekuwa naibu waziri wa ofisi ya waziri mkuu wa uwekezaji, ambaye pia alikuwa ni mbunge wa jimbo la Ngorongoro.
Naomba tufanye haraka kidogo, na mwisho watakuwa wanandugu
Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya, endelea kutufuatilia zaidi.
na watoto wako.
Binafsi mimi nilipata bahati ya kufanya kazi na marehemu katika kipindi cha uhai wake. Alihudumu kama naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia kwenye Wizara ya Elimu kuanzia mwaka 2017 mpaka mwaka 2020.
Poleni sana wanandugu,
Na kwa kweli mimi niseme marehemu Ole Nasha alipokuwa naibu waziri wangu alikuwa ni msaidizi wangu wa kazi, lakini alikuwa ni rafiki yangu kutokana tu na namna yeye mwenyewe jinsi alivyo.
poleni sana sana, tunawatakia safari njema.
Kwanza Mheshimiwa Ole Nasha alikuwa ni kiongozi ambaye kwa kweli ni mnyenyekevu, alafu alikuwa ni msikivu na kiongozi ambaye anapenda ukimpa jambo alifanikishe.
Mungu atawabariki siku zote. Na hapa ndio tunafikia mwisho wa
Na mimi kutokana na aina ya wizara yangu, tuna taasisi nyingi, lakini pia tunahudumia wanafunzi.
shughuli hii ya kuaga mwili wa mpendwa wetu Mheshimiwa William Tate Ole Nasha, mbunge aliyekuwa mbunge.
Wanafunzi wanakuwa na changamoto nyingi. Kwa hiyo mojawapo ya eneo ambalo nilikuwa nimemwomba mheshimiwa anisaidie kwa karibu ilikuwa ni swala la wanafunzi wa elimu ya juu.
Sasa niwaombe baadhi ya wanandugu mrudi kuchukua maua.
Kwa hiyo wanafunzi walipokuwa akija kwangu, nilikuwa namwambia Mheshimiwa Ole Nasha wanaenda kumuona yeye, na amefanya kazi kubwa kuhakikisha mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu inapatikana kwa wakati.
Niwaombe mrudi kuchukua maua. Baadhi ya wanandugu, naomba mrudi mchukue haya maua kuyapeleka kwenye gari.
Naitwa Godias Kajarara, ni katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu uwekezaji.
Ndio. Nawashukuruni sana.
Na alikuwa katika wizara yangu, mimi ndio katibu mkuu, yeye alikuwa naibu waziri, na tumeshirikiana katika kazi nyingi kubwa ikiwemo mradi mkuu wa Bagamoyo ambao sasa hivi tunaendelea, tunataka kufufua.
Njooni kwangu, njooni kwangu huku, huku kwangu, angalia huku kwangu, sema niko hapa. Yeah.
Ametoa mchango mkubwa katika taaluma yake kama mwanasheria. Kuna miradi mkubwa ya Misri ambayo inakuja na kampuni ya Al-Sewed, ameshiriki kikamilifu, na kuna miradi mingine mikubwa kwa ajili ya kuanzisha industrial parks chini ya Wachina, na kote huko ametoa mchango mkubwa. Kwa hiyo tutamkumbuka kwa yale ambayo alianzisha, na sisi tuliobaki tutayamalizia.
Poleni sana wanandugu.
Ndio jinsi ya kumwenzi. Kikao chake cha mwisho nilikuwepo, tulikuwa tunazungumzia mradi wa Bagamoyo, na bahati nzuri yeye ndiye alikuwa mchangiaji wa mwisho. Ilikuwa ni kikao kirefu, kikao cha siku nzima.